Si mimi tu, ili liko kwa watu wengi. Kwa mtu wako ambaye mnakuwa mko wote kwa muda mrefu kimaisha, mipango inakuwa ni mingi sana, dreams zinakuwa nyingi sana, ndoto na vision inakuwa ni kubwa sana kwenye namna ambavyo mmepanga, hasa mkiwa mmesucceed muda mrefu. Kwa hiyo binafsi mimi na mama watu wangu tulikuwa tuna mipango mirefu, tulikuwa tuna dreaming kubwa. Na wanasema Mwenyezi Mungu anasema kila mnapokuwa na mipango yenu jaribuni kumshirikisha, kwa maana nyinyi mna mipango yenu na Mwenyezi Mungu naye ana mipango yake. Na ndoto zetu zilikuwa ni kubwa, malengo yetu yalikuwa ni makubwa, lakini bahati mbaya au nzuri hayakuweza kugraduate kwa sababu hatukuweza kuvuka lile daraja pamoja. Na mwisho wa siku kila mtu alishika hatamu kwenye njia yake na kila mtu alimove on kwenye upande wake na kwenye maisha yake anavyoona yuko sawa. Kwa hiyo impact ni kubwa sana kwa sababu yule alikuwa ni mwenzangu, ni mama watoto wangu, mzazi mwenzangu ambaye tumetoka since way back from the beginning, tulihustle pamoja, tulihangaika pamoja, japokuwa kila mtu alikutana kwenye njia yake, lakini siri ni mwenzangu. Kwa hiyo kuna vitu vingi vilivyoathirika, kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikawa viko sawa, lakini effort kwenye impact inakuwa ni kubwa, imepungua. Ndio kama mlikuwa mmepanga 100, ina maana mkiachana kila mtu anashika 50 zake, so tayari inabidi uanze kuitafuta 50 nyingine. Kwa unakuta kugundua tayari hapo nimezungumza kikubwa, kuna mipango mingi iliyomogoka. Na kama tulikuwa tuko kwenye 100, basi kila mtu ameshika 50 yake, ina maana kila mtu anaanza kutafuta 50 upya. Kwa hiyo viko vilivyoathirika, viliko vilivyokuwa sawa, lakini cha msingi tunachoamini, what I believe is kila kitu ni risk. Cha msingi we are good for good, I move on for good, na mimi nime move on for good. Mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu naamini kila panapo jambo au panapo tatizo pana mkono wa Mungu ndani yake na pana kila sababu hilo jambo kutokea. Mimi sina mtu kwa sasa, sina mtu, lakini I'm a gentleman. Mimi ni mtoto wa kiume, nakutana na jinsia nyingi tofauti na nakutana na upande wa pili wa, maana mimi ni mwanaume lakini nakutana na upande wa pili. Nikizungumza hivyo nadhani nimezungumza kitafsiri zaidi, na matamanio ya kinafsi kama mtoto wa kiume niliyekamilika yapo, lakini I'm not ready kusema nina mahusiano ambayo yako permanent na naweza nika ya announce popote. Kwa hiyo sina recommend yote mahusiano kwa sasa and I'm in single. Kwa hiyo I'm just create my life na yako mengine ambayo naendelea kutengeneza taratibu. Nafikiri when I'm ready nita announce, na kwa sasa sifikiri ku announce girlfriend tena. If I'm ready nita announce two options, either namchumbia mtu au naoa. Kwa hiyo zile mambo za ku announce na mtu tena zile, nafikiri huo wakati nishapita na ulikuwa ni wa muda mrefu, lakini kwa sasa sina recommend yoyote na sina mtu. Yeah.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.